Yes, I think watu wa kanda ya Kaskazini, Arusha, Manyara, Kilimanjaro watakuwa wana furaha sana kwa kile kitu ambacho kimeweza kutokea wiki iliyopita, na ni hii baada tu ya mkeka wa wakuu wa wilaya tofauti tofauti hapa nchini Tanzania kuweza kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa moja kati ya rappers wakubwa kibongobongo, NIKKI wa Pili ambaye pia ni memba wa kundi la Weusi ameweza pia kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe na akishika nafasi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo ambaye kahamishwa na kupelekwa wilaya nyingine ya Temeke huko jijini Dar es Salaam. Sasa NIKKI wa Pili amekuwa au ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe na siku ya leo ya Jumatatu ameweza kuapishwa na mkuu wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Abubakar Kunenge ambaye pia mwanzo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa NIKKI wa Pili bana kuweza kuwa kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya imekuwa ni kama jibu kwa msanii mwenzake rapa ambaye ni Roma Mkatoliki. Utakumbuka kuna miaka fulani imepita Roma aliwahi kuandika kwenye wimbo wake ambao alikuwa ayamshirikisha Stamina pamoja na J Mo, na ilikuwa ni remix ya Machizi Mmeniroga. Sasa kwenye ngoma ile pale Roma aliweza kuandika lines au aliweza kuimba lines au aliweza kuchana lines ambayo ilionekana kama kumdiss NIKKI wa Pili. Unaelewa, kwa sababu NIKKI wa Pili kipindi hiko alikuwa ni msanii ambaye alionekana kuwa na elimu kubwa sana. Ni mtu ambaye ana PhD ya masuala ya development studies, lakini pia mbali na PhD pia aliwahi kupata degree yake ya masuala ya sociology. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mtu ambaye ana elimu kubwa sana. Ana degree no, ana nini, ana degree lakini pia ana PhD ya sociology ambayo ilikuwa ina miaka kama miwili, so ilikuwa imebaki kwenda kumaliziwa tu na vitu kama hivyo hapo. Na akasema pia kwamba kwa kuwa akapata nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya, so anaweza akaenda kumalizia PhD yake ya masuala ya development studies. So that's why unaweza kuona pia hata ile kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ni ile kwa sababu ana elimu ya masuala ya maendeleo, unaelewa? Sasa Roma miaka fulani hivi aliwahi kuandika ngoma yake moja ambayo ilikuwa inaitwa Machizi Mmeniroga, na kwenye ngoma ile pale aliweza kumdisi NIKKI wa Pili. Alisema kwamba, namnukuu, alisema kwamba usimshangae mwenye degree kuzifungia ndani ya kabati na akaamua kuwa msanii na bado akakosa kismati. Line ile pale ilionekana kama Roma alikuwa akimwongelea NIKKI wa Pili, kwa sababu NIKKI wa Pili ni msanii ambaye alikuwa anafanya muziki, lakini pia alikuwa ni msanii ambaye ni msomi, unaelewa? Lakini mbali na hivyo hakuna chochote kile ambacho alikuwa amekipata kutokana na elimu yake. So Roma akawa ni kama anamdisi NIKKI wa Pili kwamba why ni mtu ambaye anaonekana msomi lakini bado tunakuona kwenye game na hauiti vitu kama hivyo hapo. Although pia Roma pia ni msanii na yeye pia ni msanii ambaye pia ana elimu yake kubwa tu, vitu kama hivyo hapo. Lakini alimdisi rapa mwenzake NIKKI wa Pili kwamba ni msanii ambaye anaonekana kuwa na elimu kubwa, lakini bado ni msanii ambaye amejingeja au amejinvolve, unaona, amejihusisha kwenye masuala ya muziki, lakini bado kwenye muziki pia asikiki, unaona, yani haiti. So usimshangae mwenye degree kuzifungia ndani ya kabati na akaamua kuwa msanii lakini bado akakosa smart, ndio ile kwamba akakosa kuhit na vitu kama hivyo hapo. Sasa kuteuliwa kwa NIKKI wa Pili kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, ili ni jibu tosha kabisa kwa Roma kwamba kwa kile kitu ambacho Roma alikuwa anakizungumza mwanzo kwamba kwa nini NIKKI wa Pili amesoma lakini ndo hivyo tunamuona anafanya muziki na muziki haumlipi. So NIKKI wa Pili kamjibu Roma kwa mapigo kama haya hapo. So I think hilo ni jibu tosha kwa Roma Mkatoliki kwamba nao NIKKI wa Pili ameenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Unaelewa bana, vitu kama hivyo hapo. Roma yuko Marekani. I don't know Roma atapost nini kwenye Twitter yake au kwenye Instagram yake na ataandika nini na vitu kama hivyo hapo. Lakini baadhi ya wasanii mbalimbali wa kibongo wameweza kumshukuru NIKKI wa Pili, amini wameweza kumpongeza, sio kumshukuru, unaelewa, wameweza kumpongeza NIKKI wa Pili kwa kile kitu ambacho ameweza kufanyiwa na rais. Unajua kutolewa kwa mkuu wa wilaya ni kitu kimoja kikubwa sana na vitu kama hivyo hapo. So NIKKI wa Pili pia amefurahi kwa kile kitu ambacho Mheshimiwa Rais ameweza kukifanya. Sasa ndio story ambayo iko ina trend sana sasa hivi, ukipita kwa Kwenye peji tofauti tofauti za Instagram unaweza kuona kuna baadhi ya wasanii wengi sana wameweza kuzungumzia swala hili hapo, na kuna baadhi ya watu wengi ambao pia ni ma celebrities ambao pia walikuwa kwa namna moja nyingine wakitegemea kwamba labda wanaweza wakaja wakapata nafasi hapo, lakini hawajaweza kupata. Mtu kama Steve Nyerere ambaye ni kada mkubwa tu wa Chama cha Mapinduzi hajapata nafasi yoyote ya kuweza kuteuliwa na rais. Lakini pia Wema Sepetu ambaye pia ni mmoja kati ya makada wakubwa tu wa CCM naye hakuna alichoweza kukipata, na wasanii wengine wengi ambao pia ni makada wa Chama cha Mapinduzi hawajaweza kupata. So kwa Nikki wa Pili imekuwa kama surprise hivi, unaelewa. Mheshimiwa Rais Samia uteuzi wake unakuwa kama ni wa kusurprise, unaelewa, vitu kama hivyo hapo. Hata Nikki wa Pili I don't think kama alikuwa anajua kama atakuja kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya na vitu kama hivyo hapo, japokuwa ndio Nikki wa Pili pia alikuwa na ndoto za kuja kugombea urais mwaka 2030. Ni kitu kizuri sana. So I don't know, maybe pia rais anaweza akawa ameona hapo vision ya Nikki wa Pili kuja kugombea urais, ndio maana akaamua sasa ili aweze kutengeneza au kuyatimiliza malengo ya Nikki wa Pili, ngoja amwanzishe kwenye kitu kidogo. Naelewa ukuu wa wilaya, baadaye anaweza pia akaja akapata ngazi kubwa na anaweza one day akatimiza malengo yake ya kuja kugombea urais. Lakini wasanii wengine pia ambao wametangaza kugombea urais ni msanii Kala Jeremiah. La Professor Jay pia juzi kazungumza naye, pia ana vision ya kuja kugombea urais. So tunajivunia kuwa na wasanii ambao wanafanya muziki lakini pia wana vision na wana elimu, lakini pia wanakuwa na nia ya kuja kuwaongoza au kuiongoza Tanzania, lakini pia na kuwatetea Watanzania na vitu kama hivyo hapo. Unajua Nikki wa Pili ni msanii ambaye nyimbo zake nyingi zimekaa hip hop, so kiharakati pia na vitu kama hivyo hapo. So kupewa ukuu wa wilaya ni kitu kizuri sana ambacho Nikki wa Pili ataenda kukifanya kwa wananchi au raia wa Kisarawe. Kikubwa tu ni kwenda kuwapigania na vitu kama hivyo hapo. Hii ni Buchosa FM tuone muone kupe hapo story ambayo inamhusu Nikki wa Pili kuweza kutolewa kwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, lakini na kujibu line au diss ya Roma ambayo aliweza kuiandika kwenye ngoma yake fulani miaka fulani hivi iliyopita. Kwa wale ambao wanafuatilia muziki wa hip hop, kwa wale ambao wanafuatilia muziki wa Roma, I think watakuwa wanaelewa ni kitu gani ambacho Roma aliwahi kukizungumza kwenye ngoma hii hapo, na nimekusomea hiyo lines au hiyo lyrics ambayo Roma aliweza kuiandika kwenye ngoma yake hii hapo. Mtu wangu naitwa Majeson the Ambo, CEO founder of Buchosa FM Online TV. Mtu wangu, endelea kukaa na mimi, endelea kusubscribe, endelea kushare, kulike na kucomment, na utaweza kupata stories nyingi ambazo zinakuwa zina happen au zitakazokuwa zinatokea kwenye bonge moja channel hapa hivi. NTV ya kiganjani ambayo inakuwa inakuletea update na story nyingi ambazo zinakuwa zina happen kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia na story nyingine ambazo zinakuwa zinahusu masuala ya burudani, michezo, siasa. Sisi huwa tunapita tu. Kikubwa tu ni kwamba tuweze kujuza nini ambacho kinaendelea kwenye taifa lako, lakini pia na dunia kwa ujumla. Mtu wangu, I go by the name Majeson the Ambo, the biggest representative in town. Nobody like me. I'm the creator and the others a copy, as I told you before. CEO of Buchosa FM Online TV. Ama nini mtu wangu?